Kwanza nimshukuru IGP Camillus Wambura kwa uamuzi wake wa kuwaitisha wasimamizi wa sheria ya usalama barabarani, kwa maana askari wa usalama barabarani, polisi wa usalama barabarani nchi nzima, kwa maana ya makao makuu, mikoa na wilaya zote, RTOs, DTOs na wale wa makao makuu na makamishna wote, kwa ajili ya kuzungumzia hili jambo, tathmini utendaji kazi, lakini na kuangalia athari za ajali za barabarani ambazo zimeendelea kutokea katika nchi yetu kwa siku za hivi karibuni, ambazo kwa kweli zimekuwa ni nyingi, zimechukua maisha ya Watanzania, zimeleta ulemavu kwa wengine na kuharibu vyombo, kuharibu miundombinu ya barabara. Na tumekuwa tukimsikia Mheshimiwa Rais wetu akituma salamu za rambirambi kutokana na matukio kama haya. Jambo hili halikubaliki, halivumiliki na linaumiza. Kwa maana tunamshukuru IGP kuitisha kikao hiki ili wazungumze shida ni nini, nini kwa kitokea, mikakati gani ipo ya kutatua tatizo hili na hatua gani zichukuliwe. Na mmenisikia kwenye mazungumzo yangu, nimekuwa wazi kabisa kwamba sababu za ajali hizi zinajulikana, zipo zile za kibinadamu, zipo za uzembe, lakini zipo za hali ya magari kutokuwa haifai, lakini na waendeshaji wake kukiuka sheria mbalimbali za usalama barabarani. Sisi jeshi la polisi kupitia vikosi vya usalama barabarani ndio wasimamizi wa eneo hili, na imekuwa wazi, zipo lawama pia upande wetu, na tumekubaliana na IGP haya wayajadili, lakini lazima hatua zichukuliwe kwa wale ambao wamekiuka maadili ya usalama barabarani, na nimewahimiza wawe wakali kwenye usimamizi, wasiangalie sura ya mtu, wasiangalie nafasi ya mtu, bali wasimamie sheria kikamilifu kuhakikisha kwamba ndani ya muda mfupi ujao wanakomesha hizi. Lakini pia nimewambia waelimishe watu zaidi. Kwa hiyo utoaji wa elimu kwa watumiaji wa barabara na wadau wengine ni muhimu, lakini na kutumia lugha ya staha hasa pale wanapokuwa wanachukua sheria. Ila tumesema hakuna muhali, lazima tuchukue hatua kudhibiti kabisa ajali za barabarani. Tumechoka kuona kila siku Watanzania.